Hello, I'm Brenda Mamai, and today we are here to talk about relationship. And with relationship, I'm going to dwell on five key factors. One being finances, career, roles, and vision. Because I believe when getting into a relationship, both partners should have like an overview of what they want to achieve as long-term or short-term, depending on the goals of that relationship. So when we start with finances, when we get into a relationship, or anyone who gets into a relationship, the goal is always to be financially stable. Like, make sure you as the partner, maybe the female one, you are also financially stable and independent from your man. And also the man, at least to have his own, so that you can help each other to grow the relationship. Like, kama ni boy anajua nitakuwa nafanya hii, do yangu itaniwezesha kufanya hii. Na kama ni dem pia atajua do zangu zitaniwezesha kufanya hii. Sio dem kuambia boy nataka unipeleke Maldives, ama inaitwa Maldives. Na unajua boy wako hata salo yake haifiki 10K. Atakupeleka siku gani? Nataka unipeleke Dubai. Dubai gani? Dubai Shopping Center ama Dubai ile ya UAE? So it's always good to understand your financial capability of your partner so that you don't overstep hizo boundaries za finances, ile ya una push your partner, unajua limit zake zinafika mahali fulani, lakini wewe unasema, ah, nataka nani alinunuliwa iPhone, mimi natumia Tecno, mimi natumia sijui nini. Mbona unataka kununulia iPhone unajua yeye mwenyewe hata ana iPhone? Unataka enda aibe, akuwe mwizi alafu akiuawa. Eh? And also as a lady, because nimekuja kurealize nowadays men pia si kama wale wa kitambo. Like, a lot of men nowadays also want to date or marry financially independent ladies. Ile yenye si vitu kidogo, ah babes, nataka sijui nibuyie nini, hata hii nywele. Okay, it's also good as a man ku help your lady kufanya hizo small small things, but sometimes it's petty. Yani to me it's petty, like hizo vitu ndogo ndogo. Ukikuwa na do yako, si ati msako kwa meeting unashinda unampigia pigia simu, simu hata inalia, ina distract meeting nini nini. Akiangalia, nilikuwa nataka unitumie sijui punch ama sijui thao, kuna kitu fulani nilikuwa nimeona hapa hivi. Hizo ni vitu ndogo ndogo ambazo kama we ni demu unajiamini, uko na job yako ama hustle yako, you can do them for yourself. Alafu pia some men hawapendi kuwa bothered that much. Like wana imagine hao wafanye vitu kubwa, maybe kama kujenga ama kufunza watoto or just doing hizi project, lifetime project. Lakini sasa wewe kitu kidogo, ah babe, usisahau kuja na mboga, usisahau kuja na nyanya, like hizo vitu ndogo ndogo. As a lady pia a man and expect at least have something to contribute to that table, have something at least, for the growth of the family. Isikuwe tu kila kitu. That's why unapatanga wanaume wengi wako suicidal, wako so stressed, like, they just don't know how to go about. They want to also to impress their lady, but also maybe age is catching up with them. Anajiangalia, niko na hii do kiasi, sijajenga, sijafanya this and that. Na wewe dem uko hapa, mama amesema anataka 10K hii weekend, nataka kwenda vacation na mabeshte zangu Chebe, sijui nataka kwenda wapi. You know very well your man hawezi fika hapo. So it's also good as partners or as people in a relationship, at least mkuweko independent from each other, apart from who are dependent again on each other matters love or relationship. Okay, the second factor again, now we come to careers. Mimi, by the way, COVID ilifunza lesson kubwa sana. During COVID, a lot of people were laid off. Some used to work part-time. Some were just like basically jobless. And you see, now when you are choosing your career paths, I'm not advising that it's wrong to date or marry a person of your same profession, but you see, unaweza kuwa mwalimu na uoe mwalimu ama uolewe kwa mwalimu. It's fine. But now you see, venye COVID ilikuja ilifunza lesson kubwa sana. Kuna watu wenye they were allowed to work, they were laid off, and life was unbearable because now both of you are not working. You have kids, have bills to pay. Maybe you are living on rentals. Hata kama tu ni kwako. But there are a lot of bills in the house. So mnajipata nyinyi wote hamna job. Hamjui mwanzie wapi mwende wapi. Depression start kicks in. You start hating each other. Oh, kama singekuwa na wewe.
Life ingekuwa hivi, oh, kama ungekuwa unafanya hivi nini sijui nini. Like you start blaming each other. But now if you knew before, or you could have like critically analyzed your careers before maybe getting that relationship, when you ujue hii ikifail, my partner ata come in for us. You see, kama there's a time they were advising this men in uniform, the policemen, that they are not supposed to marry each other. Of course, okay, we understood now it was out of this anger because sasa wanakuanga na kama karau, imagine kama wewe ni demu na date karau. Karau ameenda akachukua loan na hiyo salo yao. Of course we know salo ya makarau haiko that poor. Amechukua loan, amekulipia, amekufunza, maybe analipa rent. Wewe unaenda kuwa daktari ama mwalimu, or you get another career that's better off than hiyo yake ya upolisi. Then you're like, ah, I cannot date this academic dwarf, this D plus people. Wacha niende nitafute wale wa klasi yangu. Na jamaa yani ameinvest kwako, jamaa yani alichukua loan akijua I'm investing in my wife, I'm investing in our future. As much as job yangu maybe haiko that high paying, but you know what I'm putting in her, it will sustain us for the future, like in a lifetime investment. Wewe unamwacha. Wewe expect hata kama you know it's bad, I don't condone violence or killing, but utasikia aje doo yako hii haiwezi rudi. Hata maybe mamako alikuwa akikwambia, nitumie kwa baba ama mama nitumie kwa doo, sijui nyumbani hatuna nini, ah, mama sina pesa, wewe unalipia mtu huku ama sijui unafanyia nini huku. And that's why you find this policemen wako so depressed, unapata wanauana, anaua dem pia anajua jua like, ah, wacha tupoteze wote because I cannot stand another man or another lady eating my sweat yenye nimestrugglia, alafu mtu anakuja tu anaichukua hivyo hivyo. So it's always good to choose your career, your partner career wise, like ama tuliona wakati ya COVID pia kuna watu wenye waliwachishwanga kazi, like walikuwa wanaona kazi zao they can minimize nini, like unasema aje, human resource ama staff, like watu wachache wa work na wengine wasiwork. Sasa unajipata wewe mwenye maybe career yako imekuwa saved, you are still working, but still whatever you are earning maybe is peanuts. Alafu ule maybe mwenye alikuwa laid off, as much as career yake ikuwa that like needed during that time, ama hiyo profession yake ikuwa needed that time, but at least maybe the pay was good. Unajipata again you now mwenye umebaki na job, you still cannot sustain the family. Alafu you cannot be a lawyer, as much as you know love is blind, you cannot be a lawyer then just go marry hustler. It doesn't make sense. Hata utajipata unajitanga learned friends. So you cannot even rhyme in thinking, your reasoning capacity is just different. Alafu pia your stigmatization will be your friends, oh, what does your man do? What does your lady do? Ati ako tu, he or she is a housewife or just a husband. It also doesn't feel good. We are supposed to be proud of our partners. We are supposed to be like, feel good while introducing your better half or talking about your better half. At least uko na your pride. This is my man, this is my woman. So mimi I feel pia careers pia lazima zinafaa zirhyme kwanza relationship. Juu aki you cannot just be that somebody umesoma, you have your papers, a good job, then you just go and get somewhere an academic dwarf. Okay, people always say pia academic dwarf then the great business people. Yeah, hizo sessions ziko, but what about wale tu wenye wako tu? Because nowadays ladies, I see a lot of ladies wanasema, oh, sura yangu ndo maisha yangu. People are investing so much in their bodies because they believe when they have these petite bodies or these nice bodies, they can attract whichever type of men they want, the rich ones, the popular ones, whichever, those people who are able, like, you see. But huyo mdemu unaweza mpata ako na sura mzuri, mwili mzuri, lakini maybe huko juu hajui chochote, hana job. Sasa huyu jamaa hata akikuoa, what will you be contributing to that family? Wewe utakaa tu ni kumaintain looks, atachoka because as age goes, looks pia zina deteriorate, like unaanza kubeat. So hautakaa hivyo beautiful forever, you'll never remain forever young. So it's always good as ladies pia, like let's find something for ourselves to do.
Like, let's be independent as much as we know we have these supporting partners, but let's also support them because this is our future, not his future or her future alone. So it's good sisi kama tunataka, especially those ones wa long term relationships, please, it's something to keep in mind. Again, now the third factor, visions. Ukiget into a relationship, yani it's just important to align your dreams, your goals together. Because unaweza pata you are getting into a relationship, maybe the other partner anasema hii ni ya 3 months, hii ni ya 1 year, ama tu hii nikiomoka tu vile tu sahii niko na mashida, but nikiomoka tu hivi mimi najua simpendangi, ni sababu tu ananisaidia hii na hii, ni kwa sababu ananifanyia hii na hii. So you find yourself maybe getting into a relationship that you don't love, falling in love with a person that you hate, you literally just hate, like those people are not your type, but because there's something that you feel is of benefit to you from them, unajipata you've stuck there. And mimi, I always believe in peace of mind and good mental health, because ukikuwa in a bad shape, yeah, mental health, a lot of things will not go right in your life. So huwezi jipata tu ati, ah, this guy is abusive or this lady is abusive or this whatever, there are just wrong things happening in a relationship, but you're just stuck there. Kama you'll find a lot of ladies that niko tu hapa because of the kids, niko tu hapa because hata ashanijengea, hata sijui ashanifanyia nini, forgetting there are a lot of factors that can arise with a cheating partner. Because one, tuko na magonjwa, tuko na miscellaneous expenses, because now this guy will be spending much na hata zenye si za maana, because anadeal na ule na huyu na ule. Alafu wewe maybe hata familia sasa naisahau, ama the much that you as a family was supposed to get sasa inabidi inakuwa cut, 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 mnapata kidogo, you start realizing a lot of things are not running as they used to be because you've just allowed your man, because you think you are okay as much as he's doing whatever he's doing out there. Uko tu na yeye juu hutaki kumiss maybe hiyo wanaitanga ni spontaneous lifestyle hiyo, unataka tu kuishi luxury. So it's not good. Or you find a man anajua huyu dem or this lady that I'm courting, hapana, si straight, like anapenda tu kukuwa na relationship zingine ama kujipata ana engage some other men, knowing very well. Yani being exclusive in a relationship ni kitu mzuri sana, but ile tu yenye uko nikutana na huyu iko sawa na huyu iko sawa, si mimi sahi siko ready, sija decide. So it's good as partners pia, please be exclusive. Kuna magonjwa huku nje na zisemangi siku zinakuja, ile siku tia kama unaenda kutry tu ile tu first trial, unajipatanga umemess, ati hatajua na ndo umemess. So you end up killing your family, you end up frustrating your family, you leaving these innocent kids who did not ask you to bring themselves into this world suffering just because of small small mistakes zenye ungekuwa straight hazinge happen. And then unapata pia hizo visions, unapata dem anasema mimi nataka kuzaa nikikuwa 30 something, but wewe as a man you say, ah, mi nataka tu ukikuwa in your 20s hii, so that ukifika 30s tuanze tukulea watoto, ama maybe your career ama the job that you are doing maybe as a man, because of always men ndio wanakuanga the head of families. Maybe una work na NGO, ama kazi yako ni casual, ama is a contract work. Unajua in 5 years time hii job itakuwa imelapse, na kama sitakuwa nimeachieve this and that, it will be hard for me to do ABCD. But now the lady or the partner or the man that you have anasema no, bado sijajipanga. Na wewe unajua vizuri finances zako zitakuwa distorted ama zitakuwa okay at a certain time. So instead of doing this and that, unaanza kuargue, oh, mimi I don't want to do this and that at this time, oh, nini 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 nini. Or you are telling a man, let's start building a home right now, let's start investing, let's start putting up this project. But the guy is like, ah, I still have time, no, I'm still young, life starts at 45, sijui what what. But then they say make hay while the sun is still shining. Ukifika hizo miaka, me I believe you are productive.